Okay, asante. Mimi nafikiri kwanza awali ya yote tunaweza kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kuweza kumaliza mchezo salama. Nafikiri kabla ya game mwanzoni nilisema kabisa hakuna mechi rahisi kati ya Simba na Mtibwa. Huwaga ni mechi ni nzuri toka muda mrefu sana. Mtibwa ni timu ambayo inajulikana, timu ambayo ina wachezaji ambao wana vipaji, timu ambayo inacheza. Kwa hiyo nikajua kabisa leo lazima mechi itakuwa ngumu. Na sisi tulijipanga pamoja na ugumu wa Mtibwa tuweze kupata matokeo, na ndio maana tumepata matokeo. Niwapongeze wachezaji wangu kwa kuweza kufuata maelekezo na kufanya kile kitu ambacho tumewatuma na hatimaye kuwapa Simba furaha kwa kuweza kuwapatia pointi tatu muhimu katika game yetu hii ya leo.
Ningependa kuruhusu maswali kutoka kwa waandishi kuelekea mchezo wa leo. Maswali matatu. Karibu.
Coach, hongera kwa ushindi.
Asante sana.
Kipindi cha kwanza na dakika 10 za mwanzo timu yako ilionekana kama imezidiwa, ila baada ya kufanikiwa kupata goli kupitia Sakho kuna kasi fulani iliongezeka. Mabadiliko uliofanya katika kikosi unahisi ndio sababu ya kupata goli?
Ukiangalia kama katika game mbili zilizopita kuna baadhi ya wachezaji tumewakosa leo, mchezaji kama Mzamiru Yassin ambaye alipata injuries, lakini umemkosa mchezaji kama Peter Banda ambaye tumemuuza. Kwa hiyo ukiangalia kwenye upande wa midfield kidogo tuliweza kuweza kusogeza, na ukiangalia wachezaji wale wengine injury hawajarudi. Kwa hiyo ilibidi tumsogeze Pape kama midfield, kitu ambacho kwake ilikuwa ni ngumu sana, lakini baadaye baada ya kumtoa Pape pale kumpeleka Banda kidogo tulipata nafuu na kuweza kucheza vizuri. Mwanzoni hatukuwa vizuri sana, lakini baadaye tuliweza kwenda vizuri na hatimaye kuweza kupata ushindi wa mechi leo.
Swali la pili. Swali la pili. Swali la pili.
Kocha, hongera kwa ushindi. Leo pia tumeona miongoni mwa wachezaji walioanza ni Pascal Wawa, tumeona long balls alizokuwa anazipiga. Kwa kiasi gani mtammiss sasa?
Ni kweli Pascal Wawa kwanza naweza kusema kwamba kwa wachezaji wa Kitanzania inabidi awe ni mfano kwao. Ni mchezaji ambaye kwa Watanzania katuachia alama kubwa sana na siongelei toka ambapo alikuwepo Simba, toka ametokea Azam na kuja Simba, ni mchezaji kiukweli amekuwa na discipline hali ya juu sana. Ukiangalia hata umri wake unaenda, lakini bado yuko na kiwango kizuri sana. Vile vile mimi tutammiss kwa sababu ni mtu kwanza anapenda jokes na kila mtu, ni mtu ambaye ni rafiki wa kila mtu. Katika discipline kiukweli ni mtu ambaye yuko vizuri kabisa. Sasa naona hata tayari kishatangaza kuachwa kwenda kwenye maisha mengine, lakini anasema ngoja nimalizie mechi zilizopita. Uone ni jinsi gani ambavyo mtu anajitambua. Kwa kweli tutamisi, lakini yote kwa yote tumtakie kila laheri na kumtakia maisha mema katika maisha yake mapya huko aendako.
Swali la tatu. Swali la tatu kwa mwalimu. Nadhani mwalimu umeeleweka. Asante sana.
Asante.
Karibu.